Ya Green Sikafu nyumbani huko.
Kwanza lazima tuwapongeze na kuwapigia makofi kwa kujitoa
Yeah, home Mbeya.
Burudani kabisa.
na kutuonyesha burudani
Eh bana, ni burudani mzuka.
Bwana Makame, kwanza si hatujaongea tangia mechi ya jana imechezwa, lakini pia na sherehe zenu.
kama wananchi, kama wanayanga, tukiwa tunajiandaa na jambo letu la kesho.
Moja ya vitu ambavyo Prison wanatamba sana ni kwamba wanataka waingize mchanga kwenye kitumbo kwenye sherehe zenu.
Sherehe tumezianza leo, lakini kwa kuwa tulisema huu ni mchezo wa wazi, lazima mshindi.
Nakumbuka mlitangazia ubingwa huku na sherehe zikao.
Wajipange kwa sababu Tanzania Prison wote tunaijua.
Sasa basi, pasipokuwa na hiana yoyote,
Lakini pia Tanzania Prison wanaijua Yanga. Yanga ni timu ya aina gani?
naomba nimtangaze kwenu
Kwa mimi najua sina wasiwasi na timu ya Yanga kwa sababu sisi tuliteleza kidogo kwenye performance na kwenye ligi hauwezi ukanyooka moja kwa moja kama lula.
mshindi wa burudani ya mwananchi kwa mwaka huu
Lazima unakutana na vikwazo na ndio utamu wa ligi.
2024,
Pengine hasira kubwa ya wananchi kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kuiangalia hii game ya hapa.
ambaye atajipatia
Ya labda ni hasira za ile performance ambayo haikuwa ya kuridhisha sana kule Chamazi.
tiketi ya kwenda kushuhudia
Kwa hiyo watu sasa wameamua kuja hapa kwa ajili ya kuona mpira na burudani ya mpira pamoja na matokeo makubwa.
mchezo ambao wanayanga wanaotafsiri kama fainali, mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya CR Belouizdad.
Prison najua mimi ni shabiki wa Prison. Huwa naishabikia miaka yote Mbeya.
Timu yako?
Ya, ni timu yangu kabisa Prison.
Sasa basi, kura ni za wazi,
Lakini ipo kwenye kipindi kigumu kwa hiyo mchezo. Ikifungwa nitaumia kidogo tu, lakini Yanga akishinda tafurahi sana.
kura ni za wazi.
Kwa hiyo hapo unaweza ukajumlisha ukaona niko upande gani.
Wanayesema
Kwa namna gani?
Kwa mechi ya Yanga tu nitakuwepo Yanga. Lazima Yanga tushinde. Alafu baada ya kushinda wale ambao watakutana na Prison huko mbele wataumia wote mpaka pointi hizi zitarudi.
wananchi, wananchi, hapa tuna kubwa na ndogo, sawa eh?
Ila sisi tulichokifuata hapa ni pointi tatu na ndio kitu kikubwa.
Wanaosema kubwa
Yani asiwepo mtu yote wa kufikiria kwamba labda matokeo yanaweza kuwa tofauti, kwa sababu sisi tunajiamini pia, wachezaji tayari wamesharudi kwenye ile hali ya kujiamini.
mikono juu,
Sawa, watu wanalalamika ile penalty ya jana ile.
wanaosema ndogo mikono juu.
Penalty. Kuna mtu alikosa penalty?
Jana ni walinyimwa penalty.
Yani penalty ukikuta umenyima ujue sio.
Pia uliangalia game?
Eh bwana,
Niliangalia kidogo.
Uliangalia wote wapi Lula?
pasipo kupoteza muda,
Niliangalia Ilula Ya kidogo.
Ah, Lula. Pale.
Ya niliangalia, sikuona tukio ambalo labda lilikuwa na utata.
kiuhalisia
Sema Simba wameshaona kwamba mpira umeshakuwa mgumu, ligi ishakuwa ngumu.
tusikizane kidogo, tusikizane kidogo. Kiuhalisia tulikuwa hatutafuti mshindi, isipokuwa sisi tumeamua furahi wenyewe kwa
Kwa sababu wao waliamini walivyosajili yule ustazi yule shekhe yule nani yule wanamuita sio Fredi.
Ah, Fred Magoli.
wenyewe kama
Ya
Fred Funga
wananchi, wao
walivyomsajili yule
funga.
wamejitokeza
funga funga na huyo
Funga funga.
waweze kutupa burudani,
Jobe sio Jobe,
Jobe Magoli, kuna
lakini kwa sababu kuna zawadi
walivyomsajili Jobe, ya
Fred funga funga na Jobe Magoli.
lazima tumwote mmoja tumpatie zawadi na mwingine pia tumpongeze kwa kushiriki.
waliona kama tayari wameshakamata soka la Tanzania, waliona kama matatizo yao yameshakwisha.
Sasa kwa kuwa mmesema huyu bwana mdogo ambaye leo
Lakini kwa namna Mavala nilivyotazama ile squad ya Simba, kwa namna nilivyoona wachezaji wale na viwango vyao, wachezaji wa Simba wale wawili wageni watatu, wale wachezaji watatu sio Barabaka sijui na hao wengine Bakasari na wengine hao wawili, wale wachezaji hawastahili kucheza NBC Premier League.
tunamuona mtoto unaondoka huko, ambaye leo alikuwa ni shabiki wa upande wa pili, baada ya kuona wanayanga wanafanya burudani, wapo kileleni,
Ah, Makame.
Wachezaji wapya wa Simba wote
Umetazama mechi zote tatu kuanzia Kigoma,
watu wanaenjoy,
hawastahili.
Tabora na sisi.
wao kucheza hata wakishinda itakuwa hawana furaha.
Ya nimetazama. Hawastahili kabisa kucheza NBC Premier League kwa sababu uwezo wao ni kucheza championship kwenye hii nchi.
Ukimtazama yeye jinsi alivyo, unaona kabisa kutoka kwenye timu ya namna gani.
Lakini kama wakiendelea kuforce wachezaji wacheze
Lakini nakuhakikishia kuanzia sasa, kwa
Kwa
NBC Premier League,
jezi hiyo uliyovaa, na
wakacheza na Housing huko.
yani wakacheze na Housing, wakacheze na Mbuni, wakacheze na Mbeya City, ndio iko kule Mbeya City.
hii ulionyesha na zawadi utakazoenda kupata, wewe unaanza kunawiri kuanzia sasa.
Sasa Makame, wanasema kama mnabeza usajili wa wenzenu basi onyesheni magoli ya mastriker wenu wapya.
Umeelewa? Jeuta. Sasa basi, wapo watu wengi ambao wamejitolea zawadi zao.
Nyinyi mmemsajili pale mbele.
Sisi hatuna shida ya kufunga magoli.
Zawadi ya kwanza nimkaribishe
Mna shida nini?
Sisi tulikuwa hatuna shida ya striker. Sisi yule striker tumemleta sio aje afunge sasa hivi. Yule striker tunamuingiza kwenye mfumo wetu kwa sababu ya kuja kuwasha moto msimu unaokuja.
aje aseme yeye mwenyewe kijana ampatie zawadi gani. Karibu Jimmy.
Yule ni striker, hii kazi ya ligi haimuhusu kabisa.
Kwa anafanya mazoezi.
Anafanya mazoezi sasa hivi.
Yeah, Max ana goli 8. Aziz Ki ana goli ngapi? 10.
Top scorer.
Moto unawaka. Sasa kwa nini tumtegemee mtu mmoja ambaye tumemsajili kwa ajili ya msimu ujao? Akitaka kufunga afunge, tutashangilia. Asipotaka kufunga asifunge, fresh. Tunajua yeye kazi yake ni msimu ujao. Wasitulazimishie tulingane nao. Wao wamesajili striker kwa sababu walikuwa na shida na striker. Sisi tumesajili kwa kuongeza nguvu msimu ujao kwa sababu tunataka klabu bingwa barani Afrika. Yes.
Sawa, una Prison kama wametamba tamba sana. Unaona ile clip kama ambavyo wanatamba.
Prison kawaida yao, lakini na Prison hajawahi kutamba akashinda. Atatamba lakini atafungwa. Mimi Prison nawajua vizuri. Prison hawatumii uchawi. Prison wanatumia uwezo wao. Kwa watu wenye uwezo tutakutana ndani ya pitch. Yanga tutumii uchawi. Pila gwaride na pia la wananchi. Mbona atakubali? Pila Gamondi akijichanganya amechukua mkono.
Bana nilikuwa na shabiki mmoja hivi.
Wa jela jela.
Akijichanganya amechukua mkono, lakini kama atacheza kwa heshima kwa kudefense tunaweza tukapiga tatu tukaondoka.
Kwa mnamjumuisha kwenye ile group la 5G.
Yeah, of course, kwa sababu deni bado lipo, wengi sana inatakiwa ingia kwenye hiyo ile group la 5G. Wengi inatakiwa tuwaunge mle kwa sababu tumemiss. Kwa hiyo kama tumemiss kupiga tano, ajiangalie sana Tanzania Prison. Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Unapocheza na Joseph Guede, angalia sana usije ukabeza. Unapocheza na mtu kama Max Nzengeli, unacheza na mtu anaitwa Pacome Zouzoua, hatari. Huyo bwana ni gumzo huyo Cote d'Ivoire bwana, sijakwambia tu.
Ana balaa lake.
Cote d'Ivoire wanalaumiana mpaka leo siku ya fainali kesho watacheza. Lakini wanalaumiana kwa nini Pacome hajaitwa. Mimi nakwambia ukweli. Yeah.
Sasa mbona zilienea taarifa kwamba wanasema hawamfahamu hata Pacome?
Lazima ajifunze na bado hatajifunza kucheza.
Ni uelewa tu. Ni uelewa kwamba neno linaongelewa kwa maana moja inabadilishiwa maana tatu. Wale mimi nimeenda nimeona mwenyewe na nilikuwa nafanya bidii sana kuuliza kwa sababu kule Yanga ni maarufu. Yanga inafahamika sana Cote d'Ivoire.
Hujasikia Simba kule nini? Ulivyoenda hapa Ivory Coast.
Tulimuona mshabiki mmoja amevaa jezi, ila Yanga wengi. Tulimuona mshabiki mmoja amevaa jezi ya Simba.